Miongoni mwa mazao ambayo hukuzwa kwa wingi ni ndizi. Katika kaunti ya Kisumu, eneo la Masogo, tulizungumza na mkulima aliyetuelezea kilimo cha ndizi. Ili kupata mazao ya kuridhisha, mkulima anahitajika kujua mbegu inayofaa kwa shamba lake na pia ni migomba mingapi inayostahili kwa shina moja. Kwa upanzi wa ndizi, mkulima anafaa kuchimba shimo lenye upana wa futi 4 na pia futi 4 kwenda chini, kisha kuchanganya mchanga na samadi iliyokauka na kumiminia maji.
Unachimba ile foot 4 by 4, alafu and then unaweka mbolea ndani. So unachukua ile mmea yako ya mbegu yenye ulinunua ama mahali umetoa, alafu unaweka katika hiyo shimo. So unarudishia mchanga kiasi, unaacha nafasi ambaye ita extend ili iweze kugrow kwa wale watoto wake.
Baada ya hilo, mkulima anafaa kupanda miche yake iliyoandaliwa kwenye mahabara ama pia iliyopachuliwa kwa shina lingine kwa umakini ili migomba isijeruhiwe. Ndizi inahitaji maji kwa kiasi, kunyunyiziwa dawa magonjwa yanapojitokeza. Majani yanayozeeka ama yaliyo na madoadoa meusi pia hutolewa.
Inahitaji mahali kuna maji, sio maji mingi, lakini maji iwe kiasi. Cause ndizi naye ni kitu yenye inavumilia mahali kavu kavu na mahali ambaye kuna unyevu kidogo ama mahali kuna maji mingi. Hii magonjwa ina depend na jua kama imekuwa kavu kavu ama wakati mvua imekuwa mingi sana, the more imenyesha, tuseme imenyesha alafu iko na ile isile mawe ya kugonga ile matawi itaharibika. But kama haijagongwa, ile dawa unafaa kuspray ni ile tu ya kuiweka top up.
Mavuno ya ndizi hupatikana ndani ya miezi 12 kulingana na aina ya mbegu. Soko lake huwa kubwa kwani ndizi hupendwa sana ulimwenguni.
Uweze kuchukua nafasi yako na kujitolea. Yaani kila kitu ni kujituma. Ndizi ni chakula na pia ndizi ni kitu ambaye inaleta fedha.
Makala ya Kilimo na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambo.